Tusimame kwa baraka ya misa. Katika ibada takatifu ya misa na watawa na wageni mbalimbali.
Wapendwa wana mjambo. Furaha iko haiko? Sha sha watoto shalom shalom. Nyi watu wakuonekana kiwa mko watoto ya Mungu, watoto ya shetani. Mbona mujibie? Sha sisi wote ni watoto wa nani? Mungu anatupenda. Tuna wageni wengi na ni baraka pia katika parokia hii. Tuikale chini kidogo. Leo ni siku ya ngapi? Mheshimiwa Abe Albert, karibu kwa kutuonesha wageni tunaokuwa nao katika parokia yetu siku ya leo.
Oh. Napenda nianze kuwapresente, kuwaonyesha Padre Christophe Bulambo, yeye ndio recteur wa Petit Seminaire ya Mungombe. Tumshangilie. Ni mzaliwa wa parokia yetu. Anafuata ni Padre Jean-Paul Chiuk, anatoka kwa parokia ya Kamanyola, ni mzaliwa wa diocese yetu vile vile. Ni baba wa kiroho wa Padre Pierre, alimsindikiza katika mambo ya kiroho tangu yuko mwanafunzi wa seminaire. Wa kufuata tutaanza huko hivi. Ndio vijana wote jimboni mwetu. Kalisti wa Bungulwa. Tunakuwa na Padri Dieudonné Riziki, ni mzaliwa pia wa parokia hii ya Kamituga, lakini ngambo ya Kitemba kule. Tunamshangilia naye, tulifanya misa yake ya kwanza hapa.
Anafuata ni Padri Bellarmin Mwati, anatumika kwa parokia ya Mwenga, ni prefet kwa masomo pale. Yeye ni mzaliwa wa parokia ya Kiliba, lakini wazazi wake walitokea huku ku zone pastorale ya Mwenga. Padri Bellarmin, tunakupokea na tunakushangilia. Tumshangilie Bellarmin. Anafuata ni Padri Lucien Watanga, yeye ni chancelier, manake secrétaire wa baba askofu. Karibu Padri Lucien. Tulimpokea naye hapa kumisa yake ya kwanza na kule parokia ya Kitemba. Wa kufuata ni Padri Salomo Mark Pendilonge, alifanya stage hapa, kwa sasa anatumika katika parokia ya Mboko kule katika zone de Fizi. Tumshangilie kwa kumpokea. Anayefuata ni Padri Valentin Mizumbi, ni mzaliwa naye wa parokia yetu kutokea diakonia ya Kele. Tulienda kumshangilia naye pale wakati wa upadirisho wake. Tunaweza kumkaribisha, anatumika kama vile padri mkubwa kwa parokia ya Kasika. Tumshangilie kwa kumpokea. Niwapresente Babu. Babu, kwa heshima tunakuomba usimame. Monseigneur Victor Buganga kwa sasa anaeneza miaka 53 tangu yuko padri, maana yake hatukuzalia hata siku alikuwa kwa padri, maana yake yeye kwa wakati yake hayuko hapa. Karibu tena mzee. Asante sana kwa kuonesha watoto mifano na kuwakaribisha tena katika jamaa letu. Wa kufuata pale tuko na grand séminariste théologien ataingia mustage mwa hii mwaka. Yeye ni Bienvenu, Bienvenu, non? Bienvenu yeye anatoka katika parokia Cathedral na anatumwa hapa kufanya stage hii mwezi mzima, mtakuwa naye hapa katika parokia. Mpokee vizuri na tunampokea tena kwa makono, kwa mikono, kwa kumshangilia. Karibu. Mpresente nyuma. Kule nyuma tupo na wamaseur wa dada zetu. Yeye kabisa anakuwa na siku za kutosha katika congregation ya Franciscain du Mont. Alitokea Bukavu, alikuwa Italia miaka yote, alishakuja, alipenda kuwasikiliza wakaka zake. Tunampokea naye pia vile vile. Anasindikizwa na Maseur Giselle wa shirika ya wa Sainte Famille. Anatokea Goma, ndio anatumika kwa siku hizi. Ni mtoto wa huko kwetu naye pia mzaliwa hapa kwetu. Wengine hawakufika sababu Padri Mkange na wengine walisema tuwasalimie Wakristo sababu watakuwa kwa mabisa zingine za wapadri wapya. Na mimi mwenyewe ni Padri Albert Kalafula Kasuku, niko curé ku parokia Nakiliza kule Kilembwe pembeni ya Salamabila. Kwa kufika hapa nilitembea kilomita 800 kwa kupokea watoto wetu. Sasa wapadri wetu wapya, Olivier tulikuwa tunamwitaka Kombe, lakini yeye ni mtoto wa mwana Kim, alikuwa prof pale ku Ubwari. Tunampokea kwa kumshangilia padri wetu mpya wa parokia Kamituga. Tumshangilie tena vile vile mtoto wetu. Tumshangilie ndugu, tumshangilie pia. Asikie sauti. Na tunampokea Padri Mayele Songa. Mko Mayele, mko Mayele, tumpokee Padri Mayele. Anasema niwaambie kama wale wote waliobakia hapa wapo Mayele na wenye walienda hawapo Mayele. Tumshangilie tena mkee Kristo pale wote. Kama parokia yetu iko na imani. Kazi ya kipadri hamuna kitu ya ajabu, lakini mko baraka, na ile baraka ya padri inabarikia na jamaa yote mzima, na inabarikia na mji yote mzima. Maombi yake anayotolea wakati anaposali kule kwenye anaenda inasaidia mji mzima, inasaidia jamaa zote, inasaidia watu wengi sana. Na kumtumikia Mungu ni kazi nzuri kupita makazi zingine zote. Ndio maana tena tunawashangilia vijana hawa waliojitolea na tunawakubali na kuwapokea katika jamaa letu, na tunamshukuru sana Padri Monseigneur Victor, kwani ni yeye ndio mfano wetu tuko nafuata sisi wote. Awasaidie wa vijana hapa na washauri waendelee hatua kwa hatua mpaka wafikie ukomo alimofikia yeye mwenyewe. Vijana karibu kwa kazi ya Mungu, na wabinti vile vile karibuni kwa kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awalinde na masumbuko yote na kumwaga juu yenu vipaji vya baraka yake siku zote.
Afanyize mioyo yenu kuelekea mafundisho yake, ili ijazwe furaha za milele. Nanyi mkitambua mambo sawa na mema, mwende siku zote katika njia ya amri za Mungu, ili mpewe urithi wake pamoja na wakaaji wa mbingu. Nayo baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi siku zote. Nendeni na furaha na amani ya Kristo.
Sherehe yetu ni vizuri kabisa misa iweze kufanyika, lakini itamalizika na karamu ndogo pia kwa saa 8. Ndiyo maana tulikuwa tunaeleza wale wenzetu ambao walitayarisha cadeau, labda hata kwa kule ku fête aweze kuziandikisha. Kwa hiyo mpango wetu wa ibada ni karibu na mwanzo, tutapendezwa kusimama ili tuanze na sala.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote za miaka na milele. Sala ya asubuhi. Mungu wangu, na kuabudu katika utukufu wako na kushukuru kwa mema yako yote, hasa kwa wema wa kunilinda usiku, na kutolea roho yangu na mwili wangu, na kutolea pia matendo yangu yote ya siku ya leo, pamoja na huzuni yangu na furaha zangu, na kutolea yoyote kwa sifa yako, kwa wokovu wangu na kwa wokovu wa watu wote. Nakusudia kustahili rehema zote ninazoweza kupata leo. Nataka kuepuka dhambi na hatari zote za dhambi. Mungu wangu, nisaidie nipate kutimiza makusudi ya mema. Maria Mtakatifu, mama ya Mungu, tuombee. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote za miaka na milele. Kwa furaha ya kuweza kusherehekea ibada hii, tuungane sasa na waimbaji tukiimba na kucheza, kupiga mikono kabisa kwa furaha na shangwe ya leo.
Tuimbe na kucheza, kupiga mikono kule nyuma, tuimbe na kupiga mikono kule nyuma.
Sifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote. Wakristo wapenzi, ndugu na marafiki ya mjambo, tunaingia katika ibada ya misa tukimshukuru Mungu kwa makuu anaendelea kutendea, lakini kabla ya yote tutaomba msamaha kwa kuwa tulikuwa tukipangilia misa ianze saa 3, lakini kama mlivyojua tulikuwa asubuhi asubuhi kumisa Kele, kudiakonia Kele, na huko ndio muda wametukamata kwa kuwa nao walikuwa na lazima ya baraka, na tukasherehekea pamoja nao na tukarudi mbio. Ndio maana mtusamee kwa kuanza nyuma. Yote tunaitia chini ya mikono ya Mungu. Tutainyunyuziwa ili tuweze kukumbuka ubatizo wetu, na kupitia tendo hilo wao tutaomba Mungu msamaha kwa dhambi zetu. Ndugu wapenzi, tumwombe sana Mungu Bwana wetu akubali kubariki maji haya ya kutunyunyuzia kwa kutukumbusha ubatizo wetu. Yeye akubali kutusaidia tuendelee kuongozwa na Roho tuliyempokea. Ee Mungu mwenyezi na wa milele, ulitaka kutakasa roho zetu na kuzijalia zawadi ya uzima wa milele. Ukafanya hayo kwa maji yaliyo chemchemi ya uzima na asili ya utakaso wote. Tunakuomba ukubali kubarikia maji haya ili siku yako ya leo tupewe nguvu yake. Ee Bwana, kubali kuchemsha tena ndani yetu kisima cha uzima na neema yako, na kwa ajili yake kutukinga sisi na maovu yote ya roho na ya mwili, tuweze kukujongea kwa moyo safi na kustahili kupokea wokovu wako kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Mwamuru Nabii Elisa atie chumvi ndani ya maji yageuke safi. Tunakuomba kwa huruma yako ukubali kubarikia chumvi hii, mchanganyo huu wa chumvi na maji popote utakaponyunyuziwa, utukinge na mashambulio ya adui, naye Roho yako Mtakatifu anayekaa ndani yetu atulinde siku zote kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.